Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushuhudia jinsi matukio yanavyoandaliwa kisasa katika shule ya kisasa iliyoko jijini Dar es Salaam. Si nyingine ni St. Rosalia Schools. Hawa wanaandaa matukio yao vizuri kabisa. Leo nitakupeleka uweze kuona jinsi ambavyo mahafali ya 7 ya darasa la 7 pamoja na mahafali ya 9 ya kindergarten katika shule hii jinsi yalivyoandaliwa kisasa, kileo na jinsi yanavyovutia tena kwa uweledi mkubwa, ambapo utaona kabisa kumbe ukipeleka mtoto wako St. Rosalia Schools hujapoteza. Unampeleka mtoto aweze kupata maarifa na aweze kuendana na changamoto za sasa za millennium hii ya tatu. Ni Aminifu TV pekee kukuletea haya. Kulikuwa na ngoma, kuna michezo, kuna ngonjera, kuna misa, na kubwa ni hili adhimisho sadaka misa takatifu, ambapo watoto wanafundishwa kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Ni Aminifu TV pekee pekee. Usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kuona matukio mengine mazuri kama haya kupitia televisheni yako hii pendwa, Aminifu TV.
Iko birthday ya Nelson na Nelson anataka kushare na nyie kitu kidogo. Kwa hiyo mje hapa. Wanafunzi wa darasa la 7 mkae kwa kutulia.
Kama naona uko darasani mwalimu anavyonipiga. Yaani umetudhalilisha, umetudhalilisha. Unataka kuchekesha watu mchezo. Kwanza shikamoo na kubwa zangu. Hamtaki salamu. Shikamoni. Mambo watoto wenzangu. Na siku nimetoka shule nimepewa homework ni ngumu. Kila ninachofanya sielewi. Kila ninachofanya sielewi. Kasema wazazi pia si walimu. Nikaenda jikoni kwa mama, alikuwa anapika. Mama, naomba nifundishe homework ni ngumu. Akasema mbu ilete hapa. Akaangalia, akaniuliza, hiki ni Kiingereza hiki ni Kiingereza Kiswahili? Nikamjibu, hiki ni Kiingereza, hebu mpelekee babako mimi napika.
Ngonjera jiandaeni.
Baba, naomba nifundishe homework ni ngumu. Akasema kwamba mbombo ilete hapa. Akaangalia, naye akaniuliza, hiki ni Kiingereza Kiswahili? Baba, na wewe umezidi. Hujui Kiingereza Kiswahili? Hiki ni Kiingereza. Kwani mmefundishwa? Kwani mjafundishwa? Tumefundishwa. Kwa hiyo uko shule unaenda kucheza? Uko shule unaenda kucheza? Ningekuwa sasa ningefanya mwenyewe. Hey. Kwa hiyo mimi natoa ada yangu, uko shule unaenda kucheza. Kwanza hii kazi sio darasa la kwanza, la tano, la nne. Mwalimu wenu anakuzisha. Kesho asubuhi mpelekee mwalimu wako akakufundisha. Nikasema tena kimoyomoyoni, baba naye hajui. Asante, naitwa Asmahan.
Makofi kwake tafadhali. Ndio, huyo ni comedian. Mtoto mdogo lakini kipaji kikubwa.
Nyosha.
Twende. So the ball is on your side. Fanyeni kile ambacho mnakusudia kukifanya. Karibuni sana wote.
Attention.
Naomba Scout Master tafadhali, wageni hawa ni wako kwenye eneo lako.
Attention. Attention. By the left, forward, advance. Attention. Attention.
Niko tayari. Asante sana.
Juu. Ndugu mgeni rasmi, niko hapa juu kwa ajili ya
Asanteni sana, tunaendelea kuwapongeza kwa kazi.
Kia.
Scout salute. Ndugu mgeni rasmi, hii ni sehemu ya jikoni, tunakukaribisha katika sehemu ya scout. Na sasa naenda kuonyesha sehemu. Hii ni sehemu ambayo tunawekea sufuria, vijiko na mwiko, sukari. Na hii ndiyo sehemu yetu. Tungependa kabla hujaondoka uweze kuonja chai yetu.
Yes. Ni kuna watu
Meza ya kambi.
Tuko kambini huko.
Mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni
Mtumishi wa Mungu.
Karibu ndugu mgeni rasmi, kwa majina naitwa Ikra Yasin na hawa ni wenzangu. Kama unavyoona, huu ndo msikiti.
Assist.
Unaweza kukaa chini. Utangulizi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mtume wake kwani rehema kwa viumbe vyote, pia ndiyo taa ya ulimwengu wote, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amen.
Basi tunawashukuru sana watoto, tunawashukuru walimu wanaofundisha.
Watoto mkishika misingi mizuri ya dini, na Mwenyezi Mungu atawaongoza vema, na tutaendelea kuwa na kizazi kizuri kilichotulia kitakachoongoza taifa letu vizuri. Nawatakia amani ya Mwenyezi Mungu na muweze kuwa na masomo mema. Asante sana. Mtu yeyote anayekuwa na utaratibu wa kuweka vitu vyake kwa mpangilio mzuri hivi, hata utendaji wake wa kazi nao unakuwa mzuri. Kwa hiyo ninafurahi sana kwamba mafunzo kama haya mnayapata mkiwa vijana wadogo, ndio mbegu njema tunayopanda kwa ajili ya taifa letu. Nawatakia kila la heri.
Sawa sana. Sasa mgeni rasmi nakupeleka kwenye hema hapa, ili hema analala master scout na ili hapa hema analala guard master, wanapokezana kwa zamu. Naomba tena ukasaini tena.
Asante.
Watoto wa kike wanapolala, watoto wa kiume wanapolala, lakini tumeendeleza sehemu ya jiko, sehemu ya dining. Hapa watoto wa kiume wanalala, hapa watoto wa kike.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Wow. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha kila mmoja wenu katika sadaka hii ya misa takatifu, sadaka ambayo tuna nia moja tu ambayo ndio kuu. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa kila jema na baraka nyingi nyingi ambazo anatujalia katika maisha, hasa wale ambao wanafanya graduation leo darasa la 7 na hawa watoto wa nasari. Ni siku ambayo itakuwa ni ya kihistoria katika maisha yenu, sio kwa shule hii tu ya Mtakatifu Rosalia, lakini itakuwa historia kwa kila mmoja wenu. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 7 siku ya graduation, mpaka sasa nina picha zake. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo basi katika historia zenu Mtaiandika kwamba siku hii tulianza sherehe hii kwa ibada ya misa takatifu. Katika ibada hii pia tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazotujalia sisi wanafunzi wa darasa la saba kuwa na afya njema tangu tuanze darasa la kwanza hadi la saba. Tunamshukuru Mungu pia, tunawashukuru wazazi na walezi wetu na walimu wetu kwa malezi yao bora ya kiroho na ya kimwili ni ya kutufundisha ili tupate maarifa ya maisha. Tunamuomba Roho Mtakatifu awaongoze wanaosahihisha mitihani yetu, waongozwe na upendo tuweze kufaulu vizuri mitihani yetu. Tunaiombea shule yetu na wakurugenzi wa shule wawe na afya njema, waweze kuongoza shule yetu wakiwa na afya njema ya roho na ya mwili. Kuombea wazazi, wafanyakazi na walimu ili kila mmoja wao aweze kutimiza wajibu wake kwa shule. Kuombea marehemu wazazi wetu, ndugu, jamaa na marafiki zetu waliotangulia mbele ya haki, roho zao ziweze kupumzika kwa amani mahali pema peponi. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Basi kwa hayo machache, kila mtu ana nia yake, lakini kwa nia hizo chache tuanze ibada hii kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba neema yako ituongoze daima na kutusindikiza, ili siku zote moyo wa bidii wa kutenda mema utuongoze katika njia iliyo sahihi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Hilo ndilo neno la Bwana.
Kiitikio: wanaokufuata e Bwana watakuwa na nuru ya uzima. Wanaokufuata e Bwana watakuwa na nuru ya uzima. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosefu, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kiitikio: wanaokufuata e Bwana watakuwa na nuru ya uzima. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kiitikio: sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Kiitikio: Shangilio.
Ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakisimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaangua kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Cheleko, cheleko. Cheleko, basi mnamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaka wangapi? Makofi kwenu kwanza. Wapigie makofi. Basi kila wakati tunasema kwamba mtu yoyote ambaye anamfahamu Mungu, kila hatua anayopiga katika maisha yake ni lazima amshukuru, kwamba hatua yote ile, hata kama ni hatua moja, hata kama mfano mtihani wa kwanza, hata kama ndio unaandikishwa siku ya kwanza shuleni, lazima mshukuru Mungu, kwa sababu tunafahamu kwamba maandiko matakatifu yote yameandikwa kwa nia moja tu, kwamba kumshukuru Mungu kwa kila alichotenda katika maisha. Na kila wakati ukimshukuru, maana yake ni moja tu, kwamba unafahamu kwamba kila hatua yuko nyuma yako, na unamuomba kwamba azidi kukusukuma ili uweze kusonga wapi mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni mwaka wangapi? Miaka mingapi sasa? Miaka mingapi tangu mwanze kusoma hapa? Miaka 7, si ndio? Miaka mingapi? Kwa miaka 7, kwa haraka haraka, najua mlikuwa mnapanda mlima mrefu sana, na mlima huo mlikuwa hamjui mtamaliza lini, na mlikuwa mnatamani sana kuumaliza, si ndio? Wangapi walikuwa hawatamani kufika darasa 7? Wangapi walikuwa hawatamani kufika darasa 7? Nyote I hope mlikuwa mnatamani, si ndio? Basi matamanio hayo ni muhimu sana, ni ya msingi sana, kwamba mwisho wa muda Mungu alikuwa upande wenu, na ndio maana nyinyi mmefika hapa. Tumpigie Mungu makofi. Basi ndugu zangu wazazi na wadogo zangu wa darasa 7 na chekechea, lengo kuu la ibada hii kama nilivyosema ni kuzidi kumshukuru Mungu, lakini pia kuwaombea na kwamba huyu Mungu ambaye amewatendea makuu kwa kipindi chote ambacho mlikuwa naye, basi makuu hayo, neema hizo azidi kuziongeza, kwamba mwende hatua ya pili. Nilikuwa kwenye maombi nimesikia kwamba mnaomba wasahihishaji wasikie vizuri ili muweze kusonga mbele zaidi. Naamini kwamba kwa ibada hii huyu Mungu ataonyesha makuu kabisa ataonyesha makuu hawa wasahihishaji, lakini pia atawainua ninyi ambao leo hii mna graduate. Makofi.
Pia ni waasi tu kitu kimoja kwamba mafanikio siku zote hayaji kwa nguvu zako, hayaji kwa nguvu za mtu. Siku zote sehemu yenye mafanikio kuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwanza Bwana Mfunga Hema na familia yake kama mkurugenzi wa shule kwamba kufahamu thamani ya Mungu. Unajua siku hizi tumegundua kwamba tunatumia nguvu nyingi nyingi sana kwamba watu wasome, waende shule nzuri, wafaulu vizuri, wapate mafanikio. Ni vizuri kwamba watu wasome shule nzuri, wasome sana na basi mwisho wa muda wapate mafanikio. Lakini mafanikio hayo kama hayana mkono wa Mungu yatakuwa batili, na ni muda tu watu hawa mnaoona hapa, kama hawamfahamu Mungu, watu hawa ni muda tu watakuwa waasi na mtawachukia. Tumsifu Yesu Kristo. Mtawachukia kwa sababu mwisho wa muda watakuwa kama Kaini, wataanza kushambulia familia zao na mwisho kabisa wataanza kufamilia hata jamii kwa ujumla. Kwa ujumla tu ni kwamba kama mtu hamfahamu Mungu, unajua ukisoma kitabu cha Mhubiri, Sulemani katika kukua kwake alifikiri kwamba basi anapokuwa tajiri wa mali nyingi, anapokuwa na mali nyingi, basi hiyo atapata furaha katika maisha. Na ni kweli Mungu akamjalia mali za kila aina, akampa mali za kila aina, akawa tajiri mkubwa kuliko matajiri wote. Lakini mwisho alikuwa kwamba na utajiri wake wote huo hakuwa na furaha wala hakuwa na raha katika maisha yake, hakuwa na amani wala na furaha. Mwisho alikuwa kwamba kumbe hata mkiwa na mali zote ulimwenguni, kama siko na Mungu, mali hizo ni batili. Kila nini ni ubatili. Akaja akaona kwamba basi kwa sababu mali sio kitu, nijaribu kuwa mwanasiasa. Tumsifu Yesu Kristo. Akawa mwanasiasa mzuri sana na akawa mfalme, na akawa wafalme kutoka nchi mbalimbali wanaenda kwake kuona makuu ambayo anayafanya katika nchi ile. Lakini baadaye akagundua kwamba bado hana amani wala furaha. Sababu ni kwamba alikuwa hajampa Mungu nafasi, kwamba kumbe hata akiwa na utajiri, akiwa mfalme au mwanasiasa, kama Mungu hayuko upande wake, basi hata kuwa mfalme nini ni ubatili. Baadaye akajaribu hekima, kuwa na wanawake wengi, lakini akagundua kwamba yote hayo ni ubatili kama Mungu hayuko upande wako. Kwa hiyo kwa wadogo zangu na hao wengine, Mungu ni muhimu katika maisha. Mungu ni muhimu. Mmemaliza shule darasa 7 na mnamuomba Mungu leo kwamba awatendee makuu mengine ili muweze kusonga mbele. Lakini mwisho wa muda na waasa kitu kimoja. Naomba katika maisha yenu yote msome sana. Msome sana. Msome sana. Ukipata nafasi kwamba ukipata sema kwamba ukipewa opportunity katumie kama ipasavyo. Lakini mwisho wa muda mtakuwa na faida siku ile tu endapo mtakuwa mna mheshimu, mnampa Mungu nafasi, kwamba kila ukiamka asubuhi, basi kama ni Muislamu omba dua, kama ni Mkatoliki sali, kama ni madhehebu Anglikana atakuwa mwongo, yani kila kitu, zile ala zote atakuwa nazo. Yule mtu ambaye hamfahamu nani? Lakini akaja sehemu ya pili, aya ya pili katika somo la kwanza, akasema tofauti kati ya mtu ambaye hamfahamu Mungu anayemfahamu Mungu. Anayemfahamu Mungu, cha kwanza anakuwa mvumilivu. Cha pili, mtu huyo anakuwa mpole. Pia mtu huyo huyo anakuwa nani? Mnyenyekevu. Na mtu huyo pia anakuwa na afya njema ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo mimi nawaomba muwe watu wa Mungu, ili kwanza muwe wapole, muwe wanyenyekevu, muwe na utii, na mwisho wa muda naamini kwamba mtakuwa na mafanikio ambayo hayana mfano. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema, mimi naomba wazazi kwamba basi siku zote watoto wenu mwape elimu bora, mwape elimu bora, lakini mwisho wa muda pia mwape kiini cha kumfahamu Mungu. Mkishafanya hivyo, naamini kwamba watoto hawa kesho wakiwa marais itapata atakuwa mwongo, yani kila kitu, zile ala zote atakuwa nazo. Yule mtu ambaye hamfahamu nani? Lakini akaja sehemu ya pili, aya ya pili katika somo la kwanza, akasema tofauti kati ya mtu ambaye hamfahamu Mungu anayemfahamu Mungu. Anayemfahamu Mungu, cha kwanza anakuwa mvumilivu. Cha pili, mtu huyo anakuwa mpole. Pia.
Mtu huyo huyo anakuwa nani? Mnyenyekevu. Na mtu huyo pia anakuwa na afya njema ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo mimi nawaomba muwe watu wa Mungu, ili kwanza muwe wapole, muwe wanyenyekevu, muwe na utii, na mwisho wa muda naamini kwamba mtakuwa na mafanikio ambayo hayana mfano. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema, mimi naomba wazazi kwamba basi siku zote watoto wenu mwape elimu bora, mwape elimu bora, lakini mwisho wa muda pia mwape kiini cha kumfahamu Mungu, kwamba maandiko matakatifu yote yameandikwa kwa nia moja tu, kwamba kumshukuru Mungu kwa kila anachotenda katika maisha. Na kila wakati ukimshukuru, maana yake ni moja tu, kwamba unafahamu kwamba kila hatua yuko nyuma yako, na unamuomba kwamba azidi kukusukuma ili uweze kusonga wapi? Mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni mwaka wangapi? Miaka mingapi sasa? Miaka mingapi tangu mwanze kusoma hapa? Miaka 7, si ndio? Miaka mingapi? Kwa miaka 7, kwa haraka haraka najua mlikuwa mnapanda mlima mrefu sana, na mlima huo mlikuwa hamjui mtamaliza lini, na mlikuwa mnatamani sana kuumaliza, si ndio? Wangapi walikuwa hawatamani kufika darasa 7? Wangapi walikuwa hawatamani kufika darasa 7? Nyote I hope mlikuwa mnatamani, si ndio? Basi matamanio hayo ni muhimu sana, ni ya msingi sana, kwamba mwisho wa muda Mungu alikuwa upande wenu, na ndio maana nyinyi mmefika hapa. Tumpigie Mungu makofi. Basi ndugu zangu wazazi na wadogo zangu wa darasa 7 na chekechea, lengo kuu la ibada hii kama nilivyosema ni kuzidi kumshukuru Mungu, lakini pia kuwaombea na kumpa huyu Mungu ambaye amewatendea makuu kwa kipindi chote ambacho mlikuwa naye, basi makuu hayo, neema hizo azidi kuziongeza, kwamba mwende hatua ya pili. Nilikuwa kwenye maombi, nimesikia kwamba naomba wasahihishaji wasikie vizuri ili muweze kusonga mbele zaidi. Naamini kwamba kwa ibada hii huyu Mungu ataonyesha makuu kabisa ataonyesha makuu hawa wasahihishaji, lakini pia atawainua ninyi ambao leo hii mna graduate. Makofi. Basi pia ni waasi tu kitu kimoja kwamba mafanikio siku zote hayaji kwa nguvu zako, hayaji kwa nguvu za mtu. Siku zote sehemu yenye mafanikio kuna mkono wa Mungu. Kwa nashukuru kwanza Bwana Mfunga Hema na familia yake kama mkurugenzi wa shule kwamba kufahamu thamani ya Mungu. Unajua siku hizi tumegundua kwamba tunatumia nguvu nyingi nyingi sana kwamba watu wasome, waende shule nzuri, wafaulu vizuri, wapate mafanikio. Ni vizuri kwamba watu wasome shule nzuri, wasome sana na basi mwisho wa muda wapate mafanikio. Lakini mafanikio hayo kama hayana mkono wa Mungu yatakuwa batili, na ni muda tu watu hawa mnaoona hapa kama hawamfahamu Mungu, watu hawa ni muda tu watakuwa waasi na mtawachukia. Tumsifu Yesu Kristo. Mtawachukia kwa sababu mwisho wa muda watakuwa kama Kaini, wataanza kushambulia familia zao na mwisho kabisa wataanza kufamilia hata jamii kwa ujumla. Kwa ujumla tu ni kwamba kama mtu hamfahamu Mungu, najua ukisoma kitabu cha Mhubiri, Sulemani katika kukua kwake alifikiri kwamba basi anapokuwa tajiri wa mali nyingi, anapokuwa na mali nyingi, basi hiyo atapata furaha katika maisha. Na ni kweli Mungu akamjalia mali za kila aina, akampa mali za kila aina, akawa tajiri mkubwa kuliko matajiri wote. Lakini mwisho akagundua kwamba na utajiri wake wote huo hakuwa na furaha wala hakuwa na raha katika maisha yake, hakuwa na amani wala na furaha. Mwisho aligundua kwamba kumbe hata mkiwa na mali zote ulimwenguni, kama siko na Mungu, mali hizo ni batili. Kila nini ni ubatili. Akaja akaona kwamba basi kwa sababu mali sio kitu, nijaribu kuwa mwanasiasa. Tumsifu Yesu Kristo. Akawa mwanasiasa mzuri sana na akawa mfalme, na akawa wafalme kutoka nchi mbalimbali wanaenda kwake kuona makuu Anayafanya katika nchi ile, lakini baadaye akagundua kwamba bado hana amani wala furaha. Sababu ni kwamba alikuwa hajampa Mungu nafasi, kwamba kumbe hata akiwa na utajiri, akiwa mfalme au na siasa, kama Mungu hayuko upande wake, basi hata kuwa mfalme nini ni ubatili. Baadaye akajaribu hekima, kuwa na wanawake wengi, lakini akagundua kwamba yote hayo ni ubatili kama Mungu hayupo upande wako. Kwa hiyo kwa wadogo zangu na hao wengine, Mungu ni muhimu katika maisha. Mungu ni muhimu. Mmemaliza shule darasa 7 na mnamuomba Mungu leo kwamba awatendee makuu mengine ili muweze kusonga mbele. Lakini mwisho wa muda na waasa kitu kimoja. Naomba katika maisha yenu yote msome sana. Msome sana. Msome sana. Ukipata nafasi kwamba ukipata sema kwamba ukipewa opportunity katumie kama ipasavyo. Lakini mwisho wa muda mtakuwa na faida siku ile tu endapo mtakuwa mnamheshimu, mnampa Mungu nafasi, kwamba kila ukiamka asubuhi, basi kama ni Muislamu omba dua, kama ni Mkatoliki sali, kama ni madhehebu Anglikana atakuwa mwongo, yani kila kitu, zile adha zote atakuwa nazo. Yule mtu ambaye hamfahamu nani? Lakini akaja sehemu ya pili, aya ya pili katika somo la kwanza, akasema tofauti kati ya mtu ambaye hamfahamu Mungu anayemfahamu Mungu. Anayemfahamu Mungu, cha kwanza anakuwa mvumilivu. Cha pili, mtu huyo anakuwa mpole. Pia mtu huyo huyo anakuwa nani? Mnyenyekevu. Na mtu huyo pia anakuwa na afya njema ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo mimi nawaomba muwe watu wa Mungu, ili kwanza muwe wapole, muwe wanyenyekevu, muwe na utii, na mwisho wa muda naamini kwamba mtakuwa na mafanikio ambayo hayana mfano. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema, mimi naomba wazazi kwamba basi siku zote watoto wenu mwape elimu bora, mwape elimu bora, lakini mwisho wa muda pia mwape kiini cha kumfahamu Mungu. Mkishafanya hivyo, naamini kwamba watoto hawa kesho wakiwa marais itapata miaka mingapi? Kwa miaka 7 kwa haraka haraka, najua mlikuwa mnapanda mlima mrefu sana, na mlima huo mlikuwa hamjui mtamaliza lini, na mlikuwa mnatamani sana kumaliza, si ndio? Wangapi walikuwa hawatamani kufika darasa 7? Wangapi walikuwa hawatamani kufika darasa 7? Nyote I hope mlikuwa mnatamani, si ndio? Basi matamanio hayo ni muhimu sana, ni ya msingi sana, kwamba mwisho wa muda Mungu alikuwa upande wenu, na ndio maana nyote tumefika hapa. Tumpigie Mungu makofi. Basi ndugu zangu wazazi na wadogo zangu wa darasa 7 na chekechea, lengo kuu la ibada hii kama nilivyosema ni kuzidi kumshukuru Mungu, lakini pia kuwaombea na kumwomba huyu Mungu ambaye amewatendea makuu kwa chochote ambacho mlikuwa naye, basi makuu hayo, neema hizo azidi kuziongeza, kwamba mwende hatua ya pili. Niko kwenye maombi nimesikia kwamba mnaomba wasahihishaji wasikie vizuri ili muweze kusonga mbele zaidi. Naamini kwamba kwa ibada hii huyu Mungu ataonyesha makuu kabisa ataonyesha makuu hawa wasahihishaji, lakini pia atawainua ninyi ambao leo hii mna graduate. Makofi. Basi pia ni waasa tu kitu kimoja kwamba mafanikio siku zote hayaji kwa nguvu zako, hayaji kwa nguvu za mtu. Siku zote sehemu yenye mafanikio kuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwanza Bwana Mfunga Hema na familia yake kama mkurugenzi wa shule kwamba kufahamu thamani ya Mungu. Unajua siku hizi tumegundua kwamba tunatumia nguvu nyingi nyingi sana, hawafahamu Mungu. Watu hawa ni muda tu watakuwa waasi na mtawachukia. Tumsifu Yesu Kristo. Mtawachukia kwa sababu mwisho wa muda watakuwa kama Kaini, wataanza kushambulia familia zao na mwisho kabisa wataanza kufamilia hata jamii kwa ujumla. Kwa ujumla tu ni kwamba kama mtu amfahamu Mungu, najua ukisoma kitabu cha Mhubiri, Sulemani katika kuwa kwake afikiri kwamba Basi anapokuwa tajiri wa mali nyingi, anapokuwa na mali nyingi, basi hiyo atapata furaha katika basi kwamba ukipata, sema kwamba ukipewa opportunity katumie kama ipasavyo, lakini mwisho wa muda mtakuwa na faida siku ile tu endapo mtakuwa mna mheshimu, mnampa Mungu nafasi, kwamba kila ukiamka asubuhi, basi kama ni Muislamu omba dua, kama ni Mkatoliki sali, kama ni madhehebu Anglikana au Mluteri tunasema kwamba fanya maombezi tofauti tofauti, si ndio? Hiyo ndio siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio sio kusoma tu, kusoma ni muhimu, lakini mwisho wa muda lazima mumpe Mungu nafasi, na hicho kitakuwa ni kiini. Mtakuwa viongozi bora, mtakuwa wazazi bora, mtakuwa masista bora, mtakuwa mashehe bora, na mtakuwa watumishi bora wa kila eneo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasema kwamba siku zote ogopa siku zote kiongozi ambaye hamuogopi Mungu. Kiongozi kama huyo ni hatari kuliko hata simba, kwa sababu huyo kuangamiza ni kawaida, si ndio? Na binadamu asipomwogopa Mungu anakuwa mnyama mbaya kuliko wanyama wengine wote duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nawaombea na nawaomba leo hii katika somo la kwanza, Paulo ameongea vizuri sana kwamba mtu ambaye hamfahamu Mungu atakuwa mfitini, atakuwa mchawi, atakuwa mgawanyaji, atakuwa mgomvi, atakuwa mwasherati. Huyo mfahamu nani? Mtu ambaye hamfahamu Mungu ndio atakuwa mwasherati, atakuwa na fitina, atakuwa mzinzi, atakuwa ni mchochezi, atakuwa mwongo, yaani kila kitu, zile adha zote atakuwa nazo. Huyo mtu ambaye hamfahamu nani? Lakini akaja sehemu ya pili, aya ya pili katika somo la kwanza, akasema tofauti kati ya mtu ambaye hamfahamu Mungu na anayemfahamu Mungu. Anayemfahamu Mungu, cha kwanza anakuwa mvumilivu. Cha pili, mtu huyo anakuwa mpole. Pia mtu huyo huyo anakuwa nani? Mnyenyekevu. Na mtu huyo pia anakuwa na afya njema ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo mimi nawaomba muwe watoto wa Mungu, ili kwanza muwe wapole, muwe wanyenyekevu, muwe na utii, na mwisho wa muda naamini kwamba mtakuwa na mafanikio ambayo hayana mfano. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema, mimi naomba wazazi kwamba basi siku zote watoto wenu mwape elimu bora, mwape elimu bora, lakini mwisho wa muda pia mwape kiini cha kumfahamu Mungu. Mkishafanya hivyo, naamini kwamba watoto hawa kesho wakiwa marais, tutapata marais ambao nchi hii watapiga vita rushwa, nchi hii itaongozwa kwa misingi ya haki, nchi hii itaongozwa kwa kwamba kila mtu atapata nafasi yake kulingana na sifa ambazo anazo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo nitapata wabunge, si ndio? Hapo nitapata mawaziri. Hapo nategemea kupata rais. Hapo nategemea kupata maafisa mbalimbali, wao wa polisi, wao wa jeshi, walimu, wa kila kitu. Lakini sitegemei kupata rais au waziri ambaye ni mchochezi, rais ambaye ni mwasherati, rais ambaye ni mfitini, rais ambaye ni mlevi, rais ambaye ana husuda, rais ambaye basi kila kitu kile kibaya anakuwa nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Nategemea kupata rais ambaye kwanza anakuwa ni mnyenyekevu, rais ambaye ana utu wema, rais ambaye ni mpole, rais mwaminifu, rais ambaye anapenda haki, rais ambaye anapenda watu wake na ambaye pia anapenda furaha. Yote haya yatakuja kwa njia moja tu, kwamba basi mnaposoma wakati huo huo kusoma kunaenda sambamba na kusali na kumpenda Mungu. Kinyume na hapo, tutapata hizo sifa ambazo Paulo ameeleza katika somo la kwanza, hiyo aya ya kwanza. Basi mimi sina mengi zaidi ya kuwaombea, ili sio walimu tu na wakurugenzi na wafanyakazi wengine wote. Kwanza kabisa mweze kuwa na hekima, mweze kuwa na maarifa, mweze kuwa na afya njema mwili na roho, muishi kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano, na mwisho kabisa basi mpate mafanikio kila aina katika shule hii. Yote haya yatakuja kwa njia moja tu, kwamba tumpe Mungu nafasi.
Tunaweza kumwombea mkurugenzi wetu na watu wengine wote wafanyakazi. Basi mwisho wa muda hizi neema na baraka mbalimbali ambazo mmeanza kuzionyesha na zinaonekana katika maisha yenu zipatikane, na mwisho wa muda basi tuweze kupata yale ambayo tunayastahili na tunapenda katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tusimame. Tutaitikia kwa kuomba utusikie. Tuitikie tunakuomba utusikie. Soma.
Tunakushukuru ee Mungu kwa kuzidi kutuimarisha vyema mwaka huu 2022 tukiwa na afya njema sisi wanafamilia wa Rosalia. Ee Bwana.
Chukua.
Tunakushukuru ee Mungu muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, kwa upendo wako mkuu na mema mengi uliotutendea na unayoendelea kututendea siku zote sisi wana wa Rosalia. Ee Bwana.
Tunakushukuru kwa kutulinda na kutujalia afya njema sisi wanafunzi, walimu, wakurugenzi na wafanyakazi wote, pamoja na wahitimu wote kwa kuweza kufikia siku hii ya leo. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa kuwalinda wazazi na walezi, wakurugenzi wetu, mwalimu mkuu, walimu wote pamoja na wafanyakazi wengine kwa kutulea vizuri, kutupa elimu na kutufundisha nidhamu. Ee Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa kuilinda shule yetu pamoja na vyombo vyote vya moto, kulinda taifa letu Tanzania. Ee Bwana.
Ee Baba Mungu wetu, tunakuomba uendelee kuilinda shule yetu ya St. Rosalia na kututuminia baraka zako na Roho wako Mtakatifu, tujaze nguvu, amani, upendo na ushirikiano katika shughuli zetu za kila siku. Ee Bwana.
Tunaombea darasa la 4 ambao wanatarajia kufanya mtihani yao ya taifa mwaka huu 2022. Uwaongoze wapate kufanya mtihani yao vyema wakiwa na afya njema. Ee Bwana.
Tunawaombea wagonjwa, wajane, yatima na watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu, ukawape faraja yako, ee Bwana.
Tunawaombea marehemu wote, hasa wale walioko toharani na wasiokuwa na waombezi, uwapokee katika ufalme wako mbinguni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi nilikuwa naomba nifahamu wale ambao watakomunika. Nilikuwa naomba ni Wakatoliki tu ndio wanaruhusiwa kukomunika siku ya leo. Katoliki tu wale ambao watakomunika. Naomba sister anihesabie. Karibu sister.
Yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, pokea sala za waamini wako pamoja na dhabihu wanazokutolea, ili kwa ibada hii takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake msalabani ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uvitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi na wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa watamani ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, na kuthubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe ni jambo lolote, tunapongojea kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ya mwenye damu takatifu, tunakusihi utushirikishe pia umungu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good all the time. Kule mwishoni semeni wow. Mkimaliza nature, then you say wow. Is that okay? God is good all the time. Exactly. Hii ndio aliyotufundisha Baba leo. Baba, tunasema kwanza asante sana kwa Baba Mungu mwenyewe, alafu kwa namna pekee sana Baba Francis, tunakushukuru sana Baba Paroko kwa kuja kusali na sisi hapa. Baba Francis Hiza ambaye ni baba paroko wa parokia hii ya Kinyerezi. Naomba pigeni makofi sana kwa Mwenyezi Mungu. Haya makofi baba ni ya kukushukuru sana na kukukaribisha sana. Hawa mimi nawaitaga ni little angels. Hawa ni malaika wadogo dogo. Say little angels. Kwa hiyo hizi ni baraka umepata kutoka kwao. Tunakushukuru sana kwa neno kwamba tuwe na hofu ya Mungu na kila wakati tumpe Mungu nafasi. Tunakushukuru sana kwa nafasi yako, na vile vile tunakushukuru kwa wiki iliyopita, kama mnakumbuka, tuliadhimisha misa na alikuja baba paroko msaidizi hapa hapa kuwaombea hawa vijana wetu wa darasa la 7 wafanye mtihani vizuri, na Mungu amewabariki, wamefanya mitihani vizuri, sasa wanangojea matokeo. Tupige tena makofi kumshukuru Baba Mungu. Basi baada ya shukrani hizi, kwa namna pekee sana na washukuru wazazi wote ambao mmekuja. Wazazi, naomba nyosheni mikono mliokuja. Very good. Very good. Wengi watakuja, najua wengi watakuja kule kwenye graduation. Alafu kwa namna pekee wanajumuiya wetu na viongozi wa jumuiya yetu kuu hapa Kinyerezi, Mzee Kweka na Mama Kweka, naomba msimame. Mzee Kweka, asante sana. Pigeni makofi Mzee Kweka. Very good, na Mama Kweka. Asante sana. Asante sana. Hawa ni wazee wetu na viongozi wetu wa jumuiya kuu kanda hii ya Mtakatifu Benedict hapa Kinyerezi. Alafu vile vile kwa namna pekee na washukuru wageni wote na hasa hawa na vile vile watoto wetu. Watoto kuanzia nursery, primary pamoja na hawa graduates ambao ni watoto wa darasa la 7. Na vile vile wafanyakazi wetu wote tunawashukuru sana. Basi mimi ilikuwa ni haya tu nilitaka kuwashukuru, alafu baadaye tuendelee na programu nyingine, lakini tumsikilize na mama pia. Mama, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mami's motto.
Again, that mommy's motto. Daddy's motto. Haya, asanteni sana, na kwa namna ya pekee shukrani zimeshatolewa. Kwa hiyo tunaunganisha pale pale zilizotolewa na mimi nimo. Ila tunataka kumtambulisha Baba Padre kwamba baada ya hapa tunaenda kwenye sherehe zetu. Kwa hiyo mgeni wetu rasmi ameshafika katika viwanja hivi vya St. Rosalia ambaye ni Dr. Victoria Kisombe kama unavyomuona. Kwa hiyo baba huyu ndo atakuwa mkuu wa hiyo sherehe inayoendelea baadaye. Asante sana. Asante.
Dokta, unaweza ukarudi. Wazazi, vigelegele kwa watoto wetu. Basi tunawapongeza sana wazazi ambao wameweza kuja katika tukio hili. Ni vizuri sana kushirikiana na mwanao na hata msahau. Ikitokea tukio kubwa, acha mambo yote uje kwa ajili ya shughuli ya mwanao. Kwa hiyo wale ambao hawakufika kwa misa hii tunawapa pole, ila tunawaombea safari nyingine waweze kufunuliwa na kuhudhuria mambo haya. Basi sina mengi, naomba niishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Haya, mimi naishia hapa hapa, wala siendelee sana. Makofi na vigelegele kwa ajili ya hii sherehe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi na kuendelea, nyinyi leo ni kushangilia tu. Heka heka mpaka jioni. Haya, asante.
Haya, asante sana mami, thank you so much. Sasa sikilizeni watoto, sikilizeni. Na shukrani zingine kubwa sana ziende kwa sister wetu wa shule, Sister Mariana. Sister Mariana, simama. Mpigeni makofi sana. Baba Paroko, huyu ni sister wetu anaitwa Sister Mariana ambaye yuko hapa shuleni muda mwingi, anawafundisha watoto wetu kusali, kuorganize misa kama hivi na kwaya. Umeona kwaya eh? Na kwaya tunawashukuru, mmeimba vizuri watoto, mmepiga ngoma vizuri, hebu shangilieni. Basi tunashukuru sana baba. Yeah, asante sana.
God is good and all the time. Basi na mimi neno la mwisho ni kuwashukuru wote wote waliohudhuria katika ibada hii takatifu, na najua ilikuwa nzuri. Lakini kitu kimoja naomba nikiseme. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikiseme. Hii misa imekuwa watu wamechanga kwamba tangu mwanzo kweli kila mtu ameshiriki, imekuwa nzuri kabisa. Lakini kitu kimoja ningeomba mwakani Bwana Mfunga Hema na timu yako sasa sister kiangaliwe hiyo misa. Unajua misa ni ibada takatifu kabisa. Inatakiwa iadhimishwe kwa utukufu hali ya juu, utakatifu ule. Lakini najua ufuzi natoa dogo chekechea hao. Na nilikuwa naomba kidogo wawe watulivu. Kwa sababu hiyo misa tumeendelea, lakini mwisho muda vurugu vurugu vurugu, mwisho muda tunashindwa kuelewana. Kwa hiyo naelewa kwa sababu pengine chekechea hapa na pale. Nilikuwa naomba watu walimu wa watoto wakati wa ibada wawe makini kidogo ili mwisho wa muda ule wa ibada uwe. Kwa hiyo mbarikiwe sana na nazidi kuombea wote wote kabisa, kuanzia wafanyakazi, wanafunzi wote, ili tuweze kuwa na afya njema ya mwili na roho. Kwa hiyo basi naomba tusimame tusali sala ya mwisho ili kukabidhi tukio hili zima kwa ajili liweze kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Naomba tusimame wote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu Maria. E Mungu, tunakuomba uwashie watu hawa baraka zako na wafanyakazi wote na watu wote katika shule hii, ili wanapoanza shughuli hii asubuhi hii, tunaomba uzidi kuwapa kila aina ya mwanga wanaohitaji. Pale penye giza waweze kuona mwanga, na palipofungwa waweze kufunguliwa.
Roho huyo aweze kuwa msimamizi wa shughuli yote hii, awape kila aina ya hekima, maarifa na busara. Tunaomba pia aweze kuwa kama kinga na ngao wakati wote wa shughuli hii iweze kuisha salama na kila mtu arudi kule alikotoka salama, na baraka hii ikae hapa, anayekuja hapa siku zote aweze kuondoka na baraka hii na abarikiwe katika maisha yake, aweze kuwa na amani na furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani ya Kristo. Mbarikiwe sana na muwe na sherehe njema yenye mafanikio mazuri.
Hawa ndo wahitimu wa darasa la saba kutoka St. Rosalia Schools. Unawaona wako wenye furaha kabisa, wanajiamini kwa sababu wanamtanguliza Mungu katika masomo yao, wanamtanguliza Mungu hata katika mitihani yao. Are you the one who were conducting the prayer? Great. So introduce yourself and tell me, why do you always start with a mass in your events at St. Rosalia?
My name is Helen McLeod Dimoso. I am a graduator. We always start with a mass in our graduation, simply just because making God in front so that our graduation can, God can be the first in our graduation, and so that we can do our graduation perfectly without any hurt, without any injury.
Okay, that's great. What do you tell other pupils in other schools? Should they also start with God?
Yes.
Okay. So thank you very much and God bless you.
Thank you.
Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pascal Maziku wa Huduma Familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kufika St. Rosalia na kukuta kwamba graduation ya watoto leo mmeianza kwa adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Nitaomba ujitambulishe halafu useme kwamba ni kwa nini nyinyi mnatoa kipaumbele masuala kama ya ibada, watoto kuona kwamba wanahitaji kumtegemea Mungu katika masomo yao.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Sister Mariana Mwaigwa wa shirika la Misionari wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Iringa, na niko hapa St. Rosalia kwa ajili ya huduma ya kiroho kusaidia watoto katika mafundisho ya dini na daima wakue katika kumjua Mungu. Tunapohimiza swala la kiroho, tunataka watoto wetu wakue zaidi na hofu ya Mungu. Mtoto anaweza akapata elimu dunia, mwisho wa siku asipomjua Mungu, elimu yake haitamsaidia kitu. Kwanza Mungu, mengine baadaye. Mtoto akimjua Mungu vizuri, hata masomo yake anaweza kufanya vizuri, sababu anayo hofu ya Mungu, kila kitu kinaenda vizuri kwa sababu amemtanguliza Mungu.
Ndiyo. Na Unawaambia nini wazazi ambao pengine hawaoneshi hicho kipaumbele? Kwa mfano kwenye adhimisho ya sadaka ya misa takatifu leo kulikuwepo wazazi wachache sana. Unawaambia nini? Kwa sababu watoto watajifunza nini kutoka kwa wazazi ambao hawatoi kipaumbele kwenye masuala kama haya ya misa?
Kweli kabisa, mzazi asipoonyesha mfano kwa mtoto, na mtoto hawezi kufanya chochote, kwa sababu mtoto anajifunza kutoka kwa mzazi. Himizo kubwa, wazazi wenyewe waonyeshe mfano kwa watoto wao. Swala la misa takatifu leo ilikuwa ni misa nzuri sana kwa ajili ya kumtolea Mungu shukrani. Watoto wamekaa muda wa miaka 7 shuleni, lakini wazazi wengine wamefika, wengine hawajafika. Manake mtoto anamruhusu aende kashukuru Mungu, lakini we mzazi nafasi yako iko wapi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto, kumlinda siku zote, akawa shuleni akapata nafasi hata ya kumaliza masomo yake. Wapo wengine hawajaliwi kufikia hayo, akamaliza masomo. Sisi tunayo sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Kama wazazi waonyeshe mfano wa kuungana na watoto wao, kwa mfano kuwaonyesha njia ambayo wanapaswa kuipita. Mzazi anapokuwa nyuma katika maisha ya kiroho, na mtoto ndivyo hivyo anavyokuwa. Nitatoa mfano mimi mwenyewe. Mimi kuwa hivi nilivyo, siwezi nikajivunia ni mwenyewe. Lakini kikubwa zaidi nimejifunza kutoka kwa wazazi, maisha yao ya sala, maisha yao ya muungano vizuri na wanavyoishi vizuri. Na watoto ndivyo wanavyochota, ndivyo na watoto wanatakiwa kuishi wakifuata wazazi wao.
Kabisa. Sister, mimi nakushukuru sana, maana naamini wazazi ujumbe huu umewafikia na wao watatoa kipaumbele, maana wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo kama wewe ushiriki misa na mtoto anajua na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa sishiriki. Kwa hiyo ndo hapo unakuta napotea kabisa, wakati tunaambiwa bila Mungu mambo hayawezi kuenda.
Ndio. Hayawezekani.
Nakushukuru sana sister, nikutakia utume mwema.
Asante sana.
Asante sana.
Majina naitwa Sister Leonesta Tarimo Alfred, ni mwalimu mkuu katika shule ya Christ the King iliyoko Tabata Magengeni. Kwa kweli ulivyosema kwamba mahudhurio yalikuwa hafifu wakati wa ibada ya misa takatifu, ni kweli. Inaonekana kwamba katika jamii yetu ya sasa tukiangalia kwamba dhima kubwa iliyopo sasa hivi katika serikali yetu inalia sana kuhusu maadili ya watoto. Ni kweli maadili hayo hayapo, lakini mtu wa kulea maadili ni wapi? Wapi mtoto anaweza kulelewa? Kwanza tunajua mtoto atalelewa nyumbani, akitoka nyumbani ana nyumbani kwa wazazi, akitoka huko kuna jamii, kuna shule, lakini pia kuna serikali. Katika hayo yote ukija utaweza kuona kwamba msingi wa kwanza, mwalimu wa kwanza wa mtoto au msingi wa kwanza unapatikana katika familia. Kumbe sasa ulivyoona kwamba wazazi wengi hawahudhurii kwenye masuala ya ibada, ndivyo hivyo ilivyo pia hata kwa watoto wao. Wale waliokuwepo pale kanisani walikuwepo kwa sababu ya sheria ya shule. Ni kwamba ni shule, takwa la shule kwamba lazima watoto wote wahudhurie kwenye ibada ya misa takatifu kwanza kabla ya maamkuli. Vinginevyo na wenyewe pia wasingekuwepo, wangepotea. Hivyo basi kuna kila sababu kwanza wazazi katika utafutaji wamtangulize kwanza Mungu. Wajue kumtanguliza Mungu katika yote wanayoyafanya. Wajue kwamba wanatafuta pesa kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya maendeleo ya familia zao, lakini pia hayo yote hayatowezekana, hayatopatikana pia kama hawatamtanguliza Mungu. Na ingine basi tunaona kwamba kwa siku zinavyokuja, tunavyoenda, kama hili wazazi hatutashikilia sana malezi ya watoto kuhusu imani. Wewe mzazi ukuwe na imani, ukuwe katika imani na umlelee mtoto katika imani, maadili ya kimungu. Kama ni Muislamu aende msikitini, Mkristo Mkatoliki aende kanisani. Isipofanyika hilo, mwisho wa siku mtoto hatotambua asimame wapi. Tutakuwa na nyumba nyingi sana za malezi, kwa sababu hukumlea mtoto wewe na yeye mtoto huyu hataweza kukulea. Kwa hiyo zitajengwa nyumba, hiyo mtoto atagharamia kulipa, wewe ukalelewe sasa kule kwenye zile nyumba za wazee. Lakini na usijue kama mtu atakuwa na roho,
Hata kuwa na muda na wewe.
kwa sababu wewe hukuonesha muda, huna muda na mtoto huyu sasa hivi. Amebaki kuwa ni mtoto wa dada wa kazi, ndio kila kitu, au ni mtoto wa runinga, Ili kwamba asikusumbue sasa hivi, aweze kuacha uweze kwenda kwenye vikoba, aweze kwenda wapi, basi unamwachia runinga, yeye anabaki mtoto wa katuni, mtoto wa films, au abaki na dada wa kazi hapo, wewe umepotea, wewe haujaonja upendo wako. Na ndivyo pia sasa hataonja upendo wako, hata una thamani ya kukusaidia wewe, ya kukaa na wewe wakati ule utakapokuwa sasa unamhitaji na yeye akulee kama mzazi. Kwa hiyo wazazi, kuna kila sababu ya kubadilika, kubadili mtazamo. Tusione kwamba pesa sio kila kitu. Malezi kwanza kwa watoto wetu. Na ndivyo pia hata katika kutafuta shule, unataka kumpeleka mtoto shule, mtafutie mtoto shule ambayo pia atapata malezi endelevu.
Kama St. Rosalia
Na Kristo Mfalme Tabata.
na Kristo Mfalme.
Yeah.
Christ the King Tabata pale.
Yes.
Okay, sister, mimi nashukuru sana kwanza kwa ujumbe mzuri kabisa huo, kwa sababu wewe ni mlezi pia kwa hapo Christ the King, Kristo Mfalme, na ni matron, unaelewa, kwa watoto wa kike unawaangalia pale. Na haya yote nadhani unayashuhudia na ndio maana umeweza kusema yote hayo. Mimi naamini kabisa nikiwawakilisha wazazi wenzangu, tuyasikie haya, tuyazingatie, huenda tutaokoa hiki kizazi. Kwa sababu kadri tunavyowatelekeza watoto katika mambo haya makubwa ya kiimani, kumcha Mungu na kadhalika, wao pia watatutelekeza huko mbele na watatelekeza kizazi kinachokuja. Kwa hiyo ile laana itakuwa inaendelea tu na tutajikuta hatuna taifa ambalo lina amani na utulivu na hata linalomwogopa Mungu. Nakushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Asante sana ndugu nawe pia.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziko wa Tuma Familia ya Nyumba Aminifu.
Sawa sawa.
Nimefurahi kushiriki leo na mwanzo huu wa graduation ya hawa watoto wetu katika shule hii St. Rosalia. Naomba ujitambulishe halafu useme kwa nini St. Rosalia inatoa kipaumbele. Kila graduation, kila tukio kubwa linaanza na adhimisho la sadaka misa takatifu. Karibu.
Asante sana kaka Pasco. Mimi naitwa Lili Asela Msiumo, mke wa Paulo Mfungaema, ni wakurugenzi waanzilishi wa shule za St. Rosalia, St. Rosalia Schools. Na tunaanza na misa kwa sababu kwanza ni Mungu. Katika mambo yote kwanza ni Mungu, pili mwenzi wako wa ndoa kama unaye, tatu watoto, kazi na wengineo. Kwa hiyo sisi katika utume wa Nyumba Aminifu kila kitu kwanza ni Mungu. Katika msingi wa Nyumba Aminifu tunasema msingi ni Mungu.
Ni Mungu.
Katika nguzo ya kwanza ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo katika maisha yote kwanza ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu tunayemtegemea huyu tunamkaribisha katika viwanja hivi ili mambo yote yaende sawa.
Sawa sawa.
Bila Mungu tunaweza tukayumba. Kwa hiyo tunaanza na misa kwa sababu hii.
Labda wape ujumbe wazazi ambao naona wengi wao pengine hawalipi kipaumbele jambo hili la kuanza na Mungu. Nimeona katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu leo wazazi walikuwa wachache, ni kama wamewasakizia tu watoto, nendeni mkasali mumshukuru nyinyi Mungu, sisi tutakuja baadaye kwenye kula. Hebu wape ujumbe
Hilo swala ni shida sana, na tunawapa ujumbe kwamba wafunguke. Kila kitu wamtegemee Mungu na mambo yao yote yatafunguka. Washirikiane na watoto, na kuja kwao wao ndio kutawafanya watoto wafahamu kama kweli hili ni jambo la muhimu. Lakini kama wao wanawasukumia tu, na wao watoto wakiwa wakubwa hawatamtegemea Mungu.
kabisa. Basi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na hongereni sana.
Haya, asante sana na karibu tuwepo katika viwanja vya St. Rosalia.
Asante sana. Basi huyo ndio mkurugenzi mwenza wa St. Rosalia, ndo waanzilishi wa shule hizi za St. Rosalia hapa Kinyerezi, na ametupa ujumbe huo. Kwa hiyo wazazi tujifunze, tuone kwamba kumbe kuanza na Mungu ni jambo zuri kabisa. Mr. Paul, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Pasco.
Mimi naitwa Pasco Maziko wa Tuma Familia ya Nyumba Aminifu, na nimefurahi kushiriki leo kwenye mahafali hii ya 7 ya primary, lakini ya 9 ya kindergarten.
Amen. Yes. Yes.
Sasa natamani kwanza ujitambulishe, halafu pili utueleze kwa nini ninyi mmeona ni muhimu katika miaka yote hii matukio makubwa kama mahafali na nini kutanguliwa na ibada ya misa takatifu.
Yeah. Oh, Pasco. Asante sana, asante sana. Kama ulivyosema nijitambulishe, mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema. Ndio mwanzilishi wa shule hizi za St. Rosalia Schools.
Tuna nursery sasa hivi, primary na sekondari. Hiyo tunamshukuru Mungu kwa hayo yote. Niende moja kwa moja kwenye swali lako kwamba kwa nini tunaanza mahafali ya shule yote ya primary na nursery kwa sala. Hiyo nimewaambia tangu kwenye mahafali ya kwanza. Kumbuka mahafali ya kwanza alikuja hapa Profesa Galabao mwaka 2016. Nilisema kwamba mahafali yoyote tutakayofanya hapa lazima tutanguliwe na misa takatifu. Yani kwa vyovyote vile nitaomba kwanza, yani siwezi kupanga ratiba ya mahafali kabla sijampata padre. Baada akisema siku sina nafasi, namwambia baba, nafasi yako lini? Akisema siku fulani, basi namwambia tunapanga ratiba ya mahafali kwa siku ile ambayo baba padre atakuwa na nafasi ya kufanya misa, alafu sisi tuendelee na mahafali. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba tunapofanya mahafali sisi kama waanzilishi, kama wakurugenzi wa shule, kama familia, kwa sababu hii shule ni ya kifamilia kwangu na mke wangu na watoto, kwa maana kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ibada tunayofanya ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huduma hii tunayotoa kwa ajili ya jamii, kwamba sisi ni nini, sisi ni watu gani ambao tunaweza kufanya hivi tunavyofanya. Kwa mfano hapa sasa tuna zaidi ya watoto 600. Kwa hiyo kuweka watoto 600 maana yake ukifanya 600, wazazi baba na mama watu 1200 wa kusikia wafanye nini, it's not a joke. Kwa hiyo lazima kumshukuru Mungu kwamba Mungu tunasema asante sana, alafu na kuiombea, kuwaombea watoto wale, kuwaombea wazazi, kuiombea shule yenyewe na kuombea ile nia yetu kwamba sisi nia yetu ni kuwaelimisha watoto. Tunataka watoto wapate elimu, watoto waelimike, mtoto asome nursery, primary, secondary, akitoka hapa aende chuo kikuu, awe na maisha mazuri. Nia yetu ni hiyo, na kama nilivyosema hata kwenye speech yangu pale nimesema kwamba sisi objectives zetu ni hizi kwamba tunapenda kuisaidia serikali ya Tanzania kutoa elimu, tushirikiane na serikali ya Tanzania. Watoto ni wengi sana, ukisema tu serikali peke yake bila private sector hawawezi. Kwa hiyo hapa tunasaidiana na serikali kuwasomesha watoto, alafu tukasema kwamba tunasaidia wazazi kuwatunza watoto, kuwalea watoto kuanzia asubuhi mpaka saa 10, sio saa 12 unamrudisha mtoto nyumbani, maana kipindi chote cha mchana kutwa mtoto amelelewa na sisi hapa. Kwa hiyo tunasaidia na wazazi kuwalea watoto wao kwenye malezi mazuri. Kwa hiyo wanasoma, wanapata elimu, wakati huo tunawalea. Alafu tumesema kwamba nia yetu ya tatu ni kwamba tunapenda kuajiri watu. Kwa mfano hapa kuna watu zaidi ya wafanyakazi, kuna wafanyakazi hapa zaidi ya 75 tunawaajiri. Maana mtu anatoka nyumbani kwake anasema nenda ofisini bwana, anakimbilia ofisini anakuja hapa shule. Kwa hiyo hii ni nia yetu moja wapo kwamba tunapoajiri watu mwisho wa mwezi unaenda kwenye payroll, una sign pale kwamba nawalipa watu, mtu anaenda kupata mshahara, anaenda benki, anaenda wapi, ile ni tunajisikia vizuri kwenye nafsi zetu. Alafu na hiyo naisemea hivyo kwa sababu kuna padri mmoja wakati tunaadhimisha misa ya kwanza kabisa zile za mwanzo mwanzo, yule father akasema, ninyi wazazi mwashukuru sana hawa kuanzisha shule kwenye maeneo haya, kwa sababu kwa mtaji huu wangefanya kitu chochote kile, wangeweza kujenga hata hoteli na nini, wakaendelea na maisha yao sehemu nyingine kabisa. Kwa nini wamechagua elimu? Kwa hiyo ni kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru na ile wazo ambalo limekujia na ile nia. Kwa hiyo unaposaidia watu namna hiyo kwamba mtu anapata ajira, anafanya nini, unaona vizuri. Hata tulipoanzisha sekondari hapo, walimu wengi tu wanapiga simu, watu hawana kazi sasa hivi. Kwa hiyo unapoajiri watu, unapowalipa, yani na ile unajisikia vizuri. Alafu nikasema na kitu kingine ambacho tunakipenda sisi ni ile self satisfaction, kwamba baada ya yote hayo watoto wanafaulu, wanapata elimu nzuri, watu wanapata kazi, wanafanyaje, mnaishi kwenye maisha, basi sisi tunaipenda tu ile, yani unaridhika, unaona kwamba hii ni nzuri sana. Alafu kufurahi, kuyafurahia maisha ya watu, watoto kwa mfano wale unawapa vyeti pale, unasaini vyeti vyao, unajisikia vizuri kwamba unapata ile self satisfaction, hamna zaidi ya hapo. Na hiyo
Kabisa kwamba umemtoa mtoto kutoka hatua moja kaenda hatua nyingine ambayo anauona hata umaana wa maisha yake hapa duniani.
exactly, sawa kabisa.
Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana sana kabisa, wewe na mkurugenzi mwenza ambaye ni mkeo, ni familia ya mfano, kwa sababu hata wanafamilia wengine tunaweza tukaweka vipaumbele katika mambo fulani kwa wenzetu, maana wanasema hata mchungwa hauzai machungwa kwa ajili yake, unazaa machungwa kwa walaji wa machungwa.
Nashukuru Pastor, nashukuru Pastor. Yeah, ndio. Yeah. Yes.
Kwa nanyi mnazaa haya matunda kwa ajili ya watu wengine.
Yeah. Exactly.
Mbarikiwe sana.
Amina Pastor.
Asante sana, nikutakia utume mwema.
Nakushukuru sana Pastor.
Na St. Rosalia, tuseme St. Rosalia oye kabisa.
Hoye.
Hongera sana, haina mwisho.
Na moto wetu ni elimu haina mwisho. Yeah, asante sana Pastor.
Asante sana, kazi njema.
Asante my dear.
Baba, kabla hujaondoka.
Mimi naitwa Pasco Maziku wa Huduma Familia Nyumba Aminifu. Nimefurahi sana kushiriki kwenye mahafali hii, lakini kwa mara ya kwanza kutambulishwa mwenyekiti wa bodi Nikasikia faraja sana.
Asante sana. Amina.
Tuombe ujitambulishe hapo, sema hata mawili matatu.
Mimi naitwa,
Umepokeaje kwanza kazi hii kubwa?
kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa jina naitwa CPA Atanas Ernest Gamolo na nimepokea kwa mikono miwili kwa furaha kubwa sana kuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya St. Rosalia. Kwa kweli ninamuomba Mungu atusaidie, mimi pamoja na wakurugenzi wa shule pamoja na wajumbe wenzangu tulipeleke hili gurudumu mahali sahihi, na tunaamini Mungu atatusaidia, tutafanikiwa.
Wanasema safari moja huanzisha nyingine. Wewe utaanza na lipi katika bodi yako kuhakikisha hii shule inapiga hatua?
Amina. Nafikiri cha kwanza tutaangalia sofa kama shule, habari za academic tuko wapi na idadi ya wanafunzi wako wangapi, staffing ya walimu kwenye masomo yale ya kimkakati, alafu then tunajua tutaendeleaje.
Okay.
Facility like hizo maabara, vitabu, habari ya majengo naona wameshafanya kwa kiasi kizuri sana, lakini kuna yale mengine sasa ya kitaalamu ya ndani, nafikiri hayo ndo tutaanza nayo.
Ndio. Wamejitahidi kwa kweli.
Yes.
Mwenyekiti yuko vizuri. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Nikutakie kazi njema, ubarikiwe sana, usongeshe mbele St.
Amina, asante.
Rosalia Schools.
Asante.
Asante sana. Naomba tu niku interview dakika mbili tu.
Okay.
Mimi naitwa Pasco Maziku wa huduma familia nyumba ya Aminifu, tuko na kina Mfunga Hema tunafanya hiyo program.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Sasa nimefurahi sana kwa wewe leo kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali haya, nafikiri ya 7 kwa darasa la 7 na ya 9 kwa wale wa kindergarten.
Inakuja. Ndio. Ndio. Kwa nani? Ndio, ndio.
Uligusia kidogo swala la umuhimu wa kumtanguliza Mungu kwenye shughuli mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Nimeona leo kwenye adhimisho ya sadaka ya misa takatifu wazazi walikuwa wachache sana.
Ni kweli.
Wanawacha tu watoto, watoto nendeni. Umeona eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo naomba usemee hilo, kwanza jitambulishe, halafu useme walau mawili matatu tu. Wazazi wawe mfano wa kumtanguliza Mungu, sio kutanguliza watoto, watamjua wenyewe Mungu huko huko.
Mtoto alafu unakuja kwenye sherehe.
Ndiyo, karibu mama.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Dr. Victoria Kisiombe na nimefurahi sana leo nilipata nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika shule hii ya St. Rosalia. Nimefurahi sana nimeona mambo mengi wamefanya vizuri sana, lakini kubwa nililofurahishwa nalo pia kwamba wamemtanguliza Mungu sana katika kila jambo wanalofanya. Hata siku ya leo, kitu cha kwanza kabla ya shughuli yoyote ya mahafali, shughuli hii imetangulizwa na misa takatifu.
Ndiyo.
Niliona ni jambo zuri, ni la mfano, ni la kuigwa. Sijaona sehemu nyingi wakifanya hivyo. Lakini na ni jambo ambalo ninawaasa wazazi kwamba unapoona sehemu ambapo wenye wakurugenzi wake na taasisi nzima wanamtanguliza Mungu katika kila wanachofanya, ni jambo la busara sana. Ni kwamba watoto tunawaweka katika msingi mzuri. Mtoto unayempa msingi mzuri wa kumjua Mungu, ujue huyo umempa tunu, umempa zawadi kubwa katika maisha yake. Sasa salamu zangu nazitoa kwa wazazi. Niliona kwenye misa wazazi wachache sana walikuwepo, wachache sana. Watoto walikuwa wengi. Kwa hiyo ilionekana kama vile wazazi wanasema watoto nendeni, alafu sisi tutakuja kwenye sherehe. Lakini kumbe ile misa ndio kitu kikubwa, ndio pale unapomkabidhi mtoto kwa Mungu kwamba hata hatua niliyofikia leo, anapoendelea Mungu endelea kumshika, endelee kuwa naye, mfunike, mtunze, jicho lako limuangazie kila anakokwenda.
Kabisa.
Sasa hilo nadhani kama jamii tukiweza kulikazia jambo la kiibada. Shule hii tunachukua watoto wote wa imani zote, na kwa hiyo wazazi wote katika imani ulionayo, basi muongoze mtoto wako, na tukifanya hivyo Watanzania wote tutakuwa na kizazi kizuri, na hao ndio watoto tunaowategemea waendeleze taifa.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Sasa ukiwaendeleza katika misingi ya kiimani, utapata taifa moja zuri sana.
Hakika.
Asante sana.
Mama, mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na hongera sana kuwa mmoja wa walezi wa St.
Asante. Nashukuru.
Rosalia Primary and Secondary Schools.
Asante. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Padre Francis Hiza, ni paroko Kinyerezi.
Ndio.
Siku ya leo kweli imekuwa siku ya kihistoria kwangu.
Watoto wamezagaa sana.
Kwanza ni jambo la msingi sana na la manufaa sana kuwa hapa mimi leo kwenye shule hii ya Mtakatifu Rosalia, na namshukuru sana mkurugenzi Bwana Mfunga Hema na mke wake na wafanyakazi wote na walimu wote kuonyesha kwamba basi siku hii ya leo ni muhimu kwa sababu itakuwa siku ya kihistoria, kwani kwanza wameanza sherehe hizi kwa misa takatifu, jambo la msingi sana, kitu ambacho saa nyingine tunajisahau kwamba kila tunachokifanya, mafanikio yote yale yanakuja kwa mkono wa Mungu.
Teachers, please. The service there. Here. Yeah. Go with mom. Follow mommy there.
Kwa hiyo nialike tu muda watu wengine wote wengi, hasa Wakatoliki wetu shule mbalimbali za parokia Mwenyezi, kwamba matukio yote ningetamani sana, ningependa sana, nafurahia sana, nazidi kuwaita, kuwaalika kwamba tuyaanze kwa misa ibada takatifu, kwa sababu ndio njia pekee ya kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu, na hata mafanikio yanaonekana kwa shule zetu za Katoliki, mafanikio hayo ni kwa sababu Mungu yuko upande wetu, azidi kuwa upande wetu, na tunaamini kwamba kwa njia hiyo ndio njia pekee ya sisi kupata kinga na ngao katika maisha yetu na kuwa na afya njema.
Hey. I said all pupils be in one place. Hey there.
Asanteni sana, mbarikiwe sana, na muendelee hivyo hivyo, Mungu azidi kuwainua.
Colleen, what are you doing there? Come here. Albert.
Asanteni.
Asante baba.
Asante.
Neno moja ni kwamba naona wazazi wachache wanashiriki kwenye misa, wanasubiri tu graduation huko, zile oya oya nini nini huko, lakini kwenye adhimisho la sadaka ya misa takatifu kushiriki pamoja na watoto wao wanakuwa wanafika wachache.
All teachers, please come here.
Labda ujumbe kwao, halafu
Come around here.
Ujumbe kwanza ni kwamba pia wazazi ndio waelewe kwamba uwepo wao kwanza ndio chachu.
Walimu wote njooni hapa.
Huyu mtoto asipomwona mzazi kwenye misa ataona kwamba misa si yani haina thamani.
Walimu popote mlipo,
Kwa hiyo nadhani wazazi pia wanabidi waelimishwe na waelewe kwamba ibada ndio kiini cha mambo yote.
na waomba hapa kwa DJ.
Sherehe itakuwepo, lakini mwisho muda kama hamna ibada, hiyo sherehe itakuwa ni batili. Kwa hiyo ni waasi na kualika wazazi kwamba tunazidi kuwaombea wawe na afya njema ya mwili na roho, lakini tunategemea kwamba basi ufahamu wao kwamba ibada ndio kiini, ningetamani sana wafahamu kwamba wajue kwamba ibada ndio kila kitu. Bila misa haya mengine yote yatakuwepo, lakini hayatakuwa na baraka. Kwa hiyo wazazi, ningeomba kwa watu mwingine wawe mstari wa mbele na matokeo kama haya wawe wa kwanza kabisa kusisitiza kwamba misa iwepo na wawe wa kwanza kushiriki ibada hizo, ili kuonyesha pia watu kwamba ibada ni muhimu, na watu wakishakuwa watu wazima pia wao wathamini ibada za misa takatifu. Kwa hiyo wazazi, nawapongeza kwa siku ya leo, lakini pia niwaalike kwamba wakati mwingine ibada iwe ndio mwanzo wa kila kitu.
Walimu, walimu popote pale mlipo, tafadhali njooni hapa. Pupils.
Karibuni sana wakati mwingine na mbarikiwe sana.
asante sana.